Mashindano ya Mtalawanje Cup kama unavyoona. Hii tumeifanya kwa sababu tunafahamu maisha ya watu lazima kuwe na michezo ambayo inaimarisha afya. Tumefanya mambo mengi kwenye kata ya Kijichi, tumejenga barabara, tumejenga stendi, tumetengeneza uwanja wa mpira, tumetengeneza soko, lakini mradi huu mkubwa wa Dar es Salaam Metropolitan Development Project umeifanya Kijichi kuwa bora. Sasa ni lazima tuingie kwenye sekta ya michezo, kwa maana kama sekta zingine mbalimbali ambazo tumeweza kuzifanikisha, sasa tumeingia kwenye sekta za michezo. Mimi nikiwa kama diwani nimetambua kiu cha vijana wangu wa kata ya Kijichi, na ndio maana nimehakikisha kwamba leo tunazindua Mtalawanje Cup ambayo itadumu kwa mwezi mmoja, lakini pia tumetoa zawadi zifuatazo. Zawadi ya kwanza, mshindi wa kwanza atapata ng'ombe, mshindi wa pili mbuzi wawili, mshindi wa tatu mbuzi mmoja, golikipa bora atapata sabufa na mfungaji bora atapata sabufa, lakini timu zote shiriki ambazo ziko 20 wamepata jezi na tumewakabidhi jezi. Kwa hiyo kimsingi mimi natambua michezo ni jambo la msingi sana kwa afya za wananchi, lakini pia ni burudani. Kama unavyoona wananchi ni wengi wamejitokeza. Hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba walikuwa na kiu na michezo hii. Kwa hiyo nikiwa kama diwani nadhani nimetimiza ndoto za vijana kwa kuanzisha hii michezo. Kata ya Kijichi kwanza, Mwenyezi Mungu amejalia tuna viwanja vingi.
Natarajia
Tuna kiwanja cha shule ya msingi, lakini tuna kiwanja kipo Mgeni Nani, kuna kiwanja kingine Mgeni Nani shule ya msingi, tunacho kiwanja cha benki. Kwa hiyo tuna viwanja zaidi ya 4 ambavyo mashindano haya yatatimka na kupamba. Na kama unavyoona takriban watu wengi wamehudhuria. Hii inaonyesha dhahiri shahiri watu wanapenda michezo na wamejitokeza, na mimi nawashukuru sana wananchi wenzangu wa kata ya Kijichi.
Tangia umeingia madarakani kwa diwani, hii ni mara ya ngapi kufanya Mtalawanje Cup?
Au kwanza itambulike, mimi mwenyewe nimechaguliwa na mwaka mmoja tu na miezi 8. Hii ni kutokana na uchaguzi mdogo ambao ulipita mwaka 2017. Kwa hiyo sina muda mrefu. Kwa hiyo kwa Mtalawanje Cup ambao ni kubwa zaidi ni hii, lakini tulifanya ndogo ndogo ambazo tulipata timu ya Kijichi ya under 17 ambayo nimeongea na balozi wa Norway mwaka huu mwezi wa 12 wataenda Norway. Na hapa mshindi atakayepatikana nafanya mazungumzo na watu wa Ujerumani, nadhani wanaweza kwenda kufanya interview au kwenda kufanya ile internship ya timu kule nchini Ujerumani. Na juzi nilikuwa naongea na balozi wa nchini Canada ambaye pia amenifadhili, ameniambia vijana ambao wataotokea hapa ili waweze kwenda kule nchini Canada kwenda kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya michezo. Kwa hiyo najaribu kuwatafutia fursa mbalimbali nje na ndani. Kama unavyofahamu, serikali ina majukumu mengi sana. Serikali ina majukumu mengi, na sisi kama wasaidizi wa serikali, wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph Pombe Magufuli, lazima tuhakikishe tunasaidia kwa vitendo na tunapambana kwa vitendo ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa sawa na wananchi wanapata burudani, wananchi wanapata haki zao za msingi.
Kuna maneno yanaweza kuja mitaani kwamba umeona uchaguzi unakaribia ndio unaanza kujiweka karibu na wananchi kwa kuwaletea michezo kama hii.
Not really, not really, kwa sababu kama nilivyosema mimi nina mwaka mmoja tu na miezi 8, na ukiwauliza wananchi wa Kijichi tangu nimechaguliwa tumesimamia barabara hizo, tumesimamia ujenzi wa soko, ujenzi wa stendi. Yani nipo mchaka mchaka tangu nimeingia. Kwa hiyo wao wenyewe wanaamini, na hayo maneno hawezi kusema watu wa Kijichi, watasema tu watu wa pembeni kwa sababu wao wanaamini. Na yani kama ingekuwa mtu mwingine hata haya mashindano asingeanzisha kwa sababu ni very expensive. More than 10 million ambayo mimi tumegharamikia hapa kufanya hichi kitu. Na tumetafuta kwa mbinu mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu ambacho wananchi tumeona wanakihitaji, ndio maana tunakifanya. Sisi hatufanyi kazi kwa sababu kuna campaign. No, sisi tumechaguliwa tuwatumikie wananchi. Hiyo ndio kazi yetu. Leo nipo, kesho naweza nisiwepo, lakini pindi nilipopata nafasi lazima niitumikie vizuri. Hii ni kwa maana kwamba wananchi wameniamini, lazima nilitani back imani yao kwao kwamba mimi walioniamini ni mtu sahihi na natakiwa kufanya vitu.